Mchana. We nikwambie, enda ofisi yako uuze usiku, utauzia nani? Utauzia nani? Hii masaa ndio watu wa US wanaona, ndio napata do. Tafutie nyumba ingine, siwezi kaa hapa, siwezi. Anitafutie nyumba, yeye ndiye alitafutia hii nyumba. Kwenye nilikuwa naishi na mapunda ama walikuwa watu. Kama utaki kunizoea na hiyo kelele, nitakuachia, nitaenda kwenye nitapiga kelele venye nataka. Hizi ni nyumba ya landlady, sio yako. Unipe rules. Atia nipe rules. Ati niingie TikTok mchana. We nikwambie, enda ofisi yako uuze usiku, utauzia nani? Utauzia nani? Hii masaa ndio watu wa US wanaona, ndio napata do. Tafutie nyumba ingine, siwezi kaa hapa. Mi jirani siniletee upusi. You are better than you. Huyu jirani mwenye ananiongelea, I am better than you. Hata huyu MC Chris mwenyewe anaishi kwa rental. Kila mtu anaishi kwa rental. Everyone is staying in rental. Why are you giving rules and you are paying rent? Me, I can pay rent for 10 years in this house. Hata saa hii nikipenda.
Cindy baby. Cindy,
Nakusikia.
mtu asikuletee kama na rent kama wewe, akichoka ahame, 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 kama asikuletee.
Ame rent. Kwani ni nyumba yake anipe rules? Hata sitawahi kukusalimia nikikupata hapo nje mpaka nihame hapa.
Piga nduru, piga nduru, hakuna mahali atatupeleka. Piga nduru, ala. Ah, ah. Asikuletee. Ai ai.
Mtu amerent, unalipa rent every month like me.
Ni neighbor anakupigia makelele.
Ni neighbor.
Hope mmesikiza hiyo drama. Watu wangu, huyo ni Cindy Babe. And let me tell you guys, mimi kitu yenye imenistua kwa hiyo story yote, Cindy kupewa nyumba. Kweli alipewa nyumba na akapewa nyumba mzuri, okay? Alafu sasa pale ndio amepata ule caretaker mang'aa, anamwambia hatutaki makelele usiku. Huwezi kuwa unatupigia kelele. So guys, mimi kitu yenye imenistua ama kitu yenye imenichekesha sana pale, sitaki maneno za caretaker drama and whatever. Kitu yenye tu imecapture my attention ni venye hapo Cindy amesema kuwa TikTokers wako na uwezo wa kumchangia anunue nyumba mzuri, okay, anunue ploti na ajenge. And I'm like yo, na kwani hawa TikTokers kweli ni wazuri? And let me tell you guys, TikTokers kweli, kuongea ukweli, ni wazuri, cause mnajua juzi juzi Cindy aliposema anataka kuhama, watu walimchangia, okay, walimchangia pesa, wakamsaidia akahama na akapewa hiyo nyumba yenye saizi anasema caretaker anampigia kelele, alipewa na mtu mwenye yuko UK. And after that, vyenye alifika pale akasema kuwa ile fridge yenye alikuwa nayo ama fridge yenye alikuwa anatumia akiwa kwa ile nyumba ingine kuwa ilikuwa imekaa sana, alafu tena haikuwa two doors, alikuwa anahitaji fridge yenye iko na two doors, okay. Tena akasema kuwa hiyo nyumba ilikuwa na mahali kwa kuweka dining na ye mwenyewe hakuwa na dining, so alikuwa anataka akuwe na dining mzuri, and TikTokers wakaenda tu bado wakamchangia. So guys, I'm like yo, na kweli watu kweli wako na pesa. And for sure guys, maybe tuseme ni mambo ya kuchanga, maybe there is love, okay? Na kama si love, tuseme maybe au watu ni kama wanatumia madawa, na kama si madawa, sijui hao watu wana capture attention ya watu na nini na kuweza kuwatoa zile pesa kwa mifuko. Juu kitu ya kwanza guys, let me tell you, watu ni wajanja, watu ni wajanja sana. And maybe nitafungua mtu mmoja macho hapa, na kama siko kufungua, maybe naweza nikakusaidia. Maybe kama unataka maybe kugain followers, maybe unafikiria ukitumia mtu kama Cindy pesa akusaidia aende akuco-host dakika 2, aambie watu 100 wakufuate. Watu 100 watakusaidia na nini TikTok, my friend? Acha nikuambie, unaona TikTok saa hizi kuna watu wenye wako na million Million followers na hizo TikTok account zao hata haziwasaidii hata. Actually mimi acheni niwaambie, mi niko na account ya TikTok yenye iko na 15K followers. Hiyo account haijawahi nilipa, okay? And for me I'm not active. Kama maybe ningekuwa active, maybe ningekuwa napata pesa. Tuseme kama ningekuwa active naingia live, naambia watu send gift and whatever, okay? But I'm not active in that side because niko na biashara zingine na mambo zingine nafanya, so I have not been active in that side. So Cindy saizi amekuwa akiearn na amekuwa akiearn na Wakenya. Sasa acha wale wa kumtuma pesa, kumtumia gift na kuwasaidia, but kuna hii kitu yenye anafanya inaitwa co-host ama tap tap na follow the watu wenye amehost pale. So the co-host, yani wale watu wenye ana invite, anaambia watu acheni tumpatie 20 followers, una wewe unampatia 500. So guys, acheni niwaambie, ni vizuri hata kwenda pale, lakini hawa followers wenye wameambiwa wakufuate, wanakufuata kwa nini? Uko na content gani yenye hao watu watapenda? 'Cause let me tell you guys, unajua mtu mwenye anafaa akufuate ni ule mtu mwenye okay, amekuja ameona content yako na ameipenda na angekuwa yani ile itamfanya akuwe anarudi pale. Let me tell you my friend, like saa hizi mimi nikikufuata, okay, uko pale TikTok uniambie nikufuate, nitakufuata, lakini content yako itafanya nikuwe narudi ama nitakuwa tu nakuja napita, okay? Content ya mtu, unaona ule Cindy, content yake iko juu na ndio watu wengi wamemfuata na ndio watu wengi, si unaona saa hizi amekuja after pesa kuona zimepunguka, amekuja na hiyo kitu yenye inaitwa follow the co-host, okay? Nyi mnafuatana, lakini yeye kwa akaunti yake pesa tu bado zinaongezeka cause mnamtumia pesa. That is the truth. So guys, mimi nataka tu niwachanue kidogo. Okay, kama unataka kugain followers haraka sana, hii ndio njia moja yenye unaweza gain nayo followers haraka sana kwa mtandao wa TikTok. Okay? Njia moja ya kwanza, the first yenye inaweza fanya upate followers wengi sana. So hii njia ukifuata, trust me, trust me, in one month utakuwa umefikisha 20,000 followers. Okay? Kitu ya kwanza ni ukue consistency. Okay? Zile nini zenye unaeka, zile ile content yako, kuwa consistency, kuwa unaiweka sana mara kwa mara. Alafu achani niwaambie kitu ingine yenye inaweza fanya ugrow haraka sana ni unaona sasa hizi lives za mtu kama Cindy, za au macelebrity wa Kenya wenye wako na dramas and whatever, enda uscreen record hiyo nini yenye anafanya, uscreen record. Ukiscreen record nini haichukui hiyo ni content ya mtu, inachukulia hiyo content ni yako. Like tuseme sasa TikTok ukienda kwa mtu udownload nini yake, udownload video yake, alafu iweke tena kwa nini, kwa TikTok, itakuwa na copyright. That means umechukua video ya wenyewe. Lakini ukienda upate ule mtu ako live, uscreen record ile video haitakuwa ya mtu, itakuwa sasa ni yako. Okay? Ukishaifanya hivyo, maybe unaweza edit, maybe uandike vitu hapo, maybe kitu yenye ilikuwa ina happen uandike tu kidogo, ndio at least i capture attention ya watu. So unaenda kwa editing. TikTok yenyewe iko na CapCut, okay? Ile CapCut ndio itakusaidia kuedit, kufanya editing video, maybe uandike hapo jina, maybe kuna picha ya ule mtu mwenye alikuwa anaongea pale, maybe kama unataka kuiplace hapo watu waione, unaenda unaiweka hapo, okay? Yeah, so hiyo ni njia moja yenye itafanya ugrow haraka. Chukua zile hizo screen record ile time kuna drama, alafu unakuja unazieka kwako. My friend, utagrow haraka, utagrow haraka sana. Pia this is not good, but pia nimeona watu wengine wanafanya, I don't like it 'cause pia inaharibu content za watu wengine, especially watu wa YouTube. Unaweza enda upate sasa kama zile nini za YouTube, video za YouTube, maybe umeona kitu ina trend and whatever, so unaenda una download, alafu unakuja unaiedit kiasi, And unafanya nini? Unakuja unaipost. Pia acheni niwaambie kuna kitu ingine inaitwa reaction, okay? So unaweza chukua zile video zenye unaona ziko funny za TikTok. Sasa wale mimi naambia wale watu wenye hawataki like ku create content. Unajua kuna wale watu wenye wako willing ku create content na kugrow kivyao. Lakini sasa naambia wale watu wenye kama nyinyi mnaenda kwa Cindy na kupeana 500, mnaambia watu wa wafollow. Sasa nataka kuwapatia njia rahisi sana, utapeana pesa zako. Kitu yenye utafanya hapa ni your time, okay, na simu yako tu peke yake, okay? So kuna zile video zenye utaona zina trend sana. Maybe ni video za kuchekesha and whatever. So kuna ile inaitwa reaction. So unaweza chukua ile video, uende kwa editing alafu uireactie, okay? So kuna zile video maybe za kuchekesha, unaweza kuwa kwa background unacheka, ama in front unaangalia hiyo video unacheka, ama maybe unaangalia hiyo video maybe ni kitu yenye imehappen, uko pale unalia, hiyo reaction, alafu unaipost. My friend, utagrow haraka, hata utataka huyo Cindy ati umpatie 500 akwambie ati oh, watu wakufuate. Alafu sasa ile kitu itakuwa genuine cause wale watu watakuwa wanakufuata juu wanakuja kuona zile content zenye wewe unaeka. So ukiangalia wale kina Juice sijui whatever, akina TikTok trend, au watu wamegrow hivyo. Okay? Na kama unataka pia kutap tap, sasa ile time ya kutap tap na kuenda nini ndio utakuwa unaenda live, watu wanakuona, wanaona sura yako hapo, okay? Lakini kwa kuweka video, si lazima uweke video zako. Ukipost si lazima upost video zako, ama maybe unaweza post once once, utagrow. Lakini acheni niwaambie, hii kazi ya kwenda ati una nini? Sasa unaenda unataka ugrow nini? Una grow nini? Na si ati unaambia watu wakufuate, una content, hata una video hata mbili umeweka, watu wanakufuata nini, my friend? Jifunze ku create your own content, na kama huta create, jaribu at least kutafuta kitu yenye wewe mwenyewe itakufanya utrade. So that is all guys, mimi nawapenda sana. Kama watu mnataka tu kuchangia Cindy ajenge nyumba yake, and then mchangie, pesa ni yenu na life ni yenu. So mambo ni kama hayo. Nawapenda sana and I'll see you in the next video. Bye bye. Much love, take care.